Mmoja Bahluli alikuwa akipita njia moja na akamkuta mtu mmoja akilia ambaye alionekana kama mgeni wa eneo hilo. Bahluli alimuuliza, ewe ndugu yangu, je, ni kitu gani kilichokusibu kiasi cha kufanya uanze kulia namna hivi? Yule mtu akamjibu Bahluli na kumwambia, mimi ni mgeni katika mji huu. Nilifika ili nikae siku chache. Mimi nilikuwa na fedha, lakini pia nilikuwa na vitu vya thamani ambavyo kwa hofu ya wizi niliviwekesha kama amana kwa muuza mafuta ya manukato, ambaye wakati wa kurejesha alinigeuka ati mimi ni mwehu, na hivyo akafanikiwa katika kunigeuka, yani akachukua pesa zangu. Bahlul alimwambia, usihuzunike, mimi nitahakikisha kuwa huyo atari, yani huyo muuza mafuta, atakurudishia amana yako kwa wepesi kabisa. Akamuuliza, ni hatari yupi, yani ni muuza mafuta yupi? Na baada ya kumfahamu alisema, kesho saa fulani nitakusubiri dukani mwake, na usinisemeshe kama kwamba haunijui, na nitawaambia kuwa nirudishie amana yangu. Mtu huyo atakubali. Luli akamuuliza, ni atara yupi, yani muuza manukato yupi? Na baada ya kumfahamu alisema, kesho saa 10 nitasubiri dukani, wewe utakuja ili hali utakuwa kama hunifahamu, na utamwambia kuwa nirudishie amana yangu, yani yule muuza uturi. Hapo moja kwa moja Bahluli alimwendea yule atari na kumwambia, mimi nimepata safari ya ghafla ya kwenda Khurasan na ninayo vitu vya dhahabu vya thamani ya ashrafi eti 30,000 ambazo ninataka kukuwekesha amana. Hapo nitarudi salama, basi nitachukua mali yangu, na iwapo nitakuwa sitarudi hadi siku fulani, basi wewe utakuwa msimamizi wa mali hiyo na kujenga msikiti mmoja kwa fedha zake. Hatari alifurahishwa mno kwa hayo na akasema, usiwe na shaka. Je, hiyo ni amana? Je, hiyo amana utaileta lini? Bahluli alimjibu, kesho saa fulani. Na akaondoka zake na alishona mfuko mmoja wa ngozi na humo akaweka lakiri yake. Ulipofika wakati waliopeana, Bahluli akatekeleza na kuchukua mfuko wake. Wakati anazungumza na Bahluli, akatokezea yule mgeni ambaye Bahluli alimwambia uje wakati anazungumza na mwenye duka. Yule bwana akamwambia, ewe bwana, naomba amana yangu niliyokuachia. Kwa kuwa mwenye duka alikuwa na tamaa kubwa ya kifurushi cha Bahluli, ili kuonyesha uaminifu wake, alimwamuru mfanyakazi wake akamletee mfuko huyo mgeni. Mgeni huyo alipoona kuwa amerudishiwa mfuko wake bila ya hata neno moja, alimshukuru Bahluli na kumwombea dua njema, akaondoka mjini. Angalia ni namna gani Bahluli alivyokuwa na hekima kiasi cha kwamba aliona njia nzuri ya kurudisha amana kwa mtu ni kwenda kwa yule mtu alafu aekelee amana yake, na baadaye yule aliyepewa amana akaidhulumu aje aidai amana yake, kwani mwenye duka ataona haya kutokumrejeshea amana yake.